Fogo zani mbato. Aha, alo. Sikia hii ese huborera ndi hunywa malwa niwinywa malwa ichahukurire niwahamera cha mungokone. Jibagajadi imefika Kakamega, handi handi atifwane Waingo representing aha Muluya wa Busia.
Jibagajat, jag, Jibagajat, jag, Jibagajat, Jibag na jag.
Jibag na jag, jibagajat, jibag na jag, jibagajat, jibag na jag. Wanauliza tuko wapi?
Watauliza tuko wapi?
Si tuko jibagajat, jibagajat, jibag na jag, jibagajat, jibag na jag, jibagajat, jibag na jag.
Si tuko Jibagajat, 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 Jibag na jag, Jibagajat, Jibag na jag. Watauliza tuko wapi? Si tuko Jibagajat, Jibagajat, Jibag na jag.
Wapi? Si tuko jibagajat.
Yes, that is the hit song ambayo imekuwa ikiwa iko on the airwaves across the country. Na kuna remix by the way. Remix tuipige. Tuipige jamani DJ.
Za pigwa ipigwe.
DJ piga DJ.
So kwenye remix pale inahusika Mejja, Breeder na wengine.
Ah, huyu Stoopid Boy ako hapo ndani. Nani hayuko kwa remix? Ndio ile mko. Kwa nini hamko kwenye remix?
Eh, una si tulikuwa kwa video, unajua shughuli ya mtaa lazima tuisupport vile inafaa.
Eh? Ama mlikuwa kwa video? Si ndio? Okay, DJ anaitafuta tafuta pale. This is Konnect. Dakika 16 baada ya saa 8 za mchana. How are you doing? Mimi naitwa Mwende Macharia. By the way, ujue tuko juu juu kwenye studio. Viti vimekuwa kidogo.
Hapa Kaliki. Niite Clement 54, tuko na DJ Byron. Salute sana kwa kwako ambao unasikiza show.
Oh yes. Stoopid Boy. Nimekuuliza ulisema ni role, kwenye ngoma umesema role model wako ni Breeder. Hii ndio ilivyo case, lakini ukasema kidogo is that still the case?
It's just an Englistic name so that hata mimi natambua Breeder, hata tu niseme hivyo, but hapa Kenya kuna kuanga na competition ya wasanii, as in ukisema unatambua msee kama Breeder, kuna msanii ataeka gere ataona maybe unajilinga ubinafsi, as in Kenya 90% ya wasanii kuna ile design yenye msee ku yani competition iko juu, design yenye mtu hawezi kubali
Kwamba unakubali msee fulani.
kwamba unakubali msee fulani. But mi
Apart from Breeder, nani mwingine ambaye una kazi yake inakubamba hapa Kenya, nje, like watu kama wakina nani?
kazi
Kama wasanii ambao unawakubali.
wasanii, mi unajua kwanza 90% ya kutambua msee ni kukua unique. As in mi msanii yoyote unique, tuseme kama wasanii kama kina Nyashinski, kuna venye mi vibe yao yu ni bamba juu hawaishi life ya watu, wanaishi life yao. Najua 90% ya hata si 90, 98% ya wasanii wanaishingi venye mafano wanataka.
Oh.
Unakuta mtu ana fake depression inampiga tu bure.
Aya, alafu na tuko hapa hivi na Dalo Yoyo Mluya mwenyewe hapo. We nani ambaye anakujazz? Nani ambaye unamkubali msanii?
Mi napenda tu mtu msanii yoyote anajituma. Mi kwanza wa kwanza ni Stoopid Boy.
Hey, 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 hey.
Namtambua, ako sawa. Siku zote saluti, Lieti na hapa. Wasanii tu wote manze, kawe ni msanii unajituma manze, ni God atakusaidia.
Mazee ni God.
Usanii ni kipaji.
Okay.
Si ati ni kitu umejipatia, ni God amekupatia.
Okay.
So mimi na rank wasanii wote, naweza tamani kufanya na msanii yeyote kazi, bora tu ni Mungu anifungulie njia, inshallah.
Okay. Inshallah. Hapa maneno ya Dalo nishayajua. Ni God mazee. Inshallah. Twende kazi. Niambie Litian. Wewe watu nani unatambua sana?
Mi natambuanga wasanii wengi sana sana, ukiangalia ma underground sana sana, kazi ya ma underground hiyo ni bamba juu unajuanga mimi, as in before uanze kusikiza hiyo kitu ama vile mi niweka kitu inakuanga inibambe ndo nioneke itabamba msee mwingi.
Mwingine.
Na unajuanga mi inspiration nuipata na my surrounding na vile nacheki msee, unacheki vile nacheki vitu, so hapo ndo ni ujaribu pia kuweka kwa hizo verse zangu, yani kuinspire msee, watu wajuangi maana ya usanii juu usanii kuangi ati umeimba kitu bora uimbe, unaona Inakuanga umeimba, unajua ni kama kumotivate msee.
Okay. Okay.
Unacheki? Unafaa ufanye ile kitu inani motivate.
Okay.
Juu maybe kuna msee hapa sahii anataka kujinyonga. Aone kuna challenges sijui ana face, na maybe mi naweza kuwa nimeface challenge kaa yake. But nampea hiyo motivation through hiyo Anaona yenyewe siko solo, kwa hivyo ka huyu msee anaweza ibit na endelee, si hadi basi mi naweza ibit na niendelee.
Yongo. Yeah. Speaking about challenges, wewe umeniambia umesoma mpaka kole pale. Ulikuwa unasoma wapi?
Nimesomea Kisii Kibit.
Okay. So ni changamoto gani ambazo umekuwa una face mpaka bado hujapata job, ukaamua sasa wache uingie mambo ya, uingie tu usanii kufikia saa hii?
Challenges ni mob, na hadi saa hii tuseme challenges ni mob. Juu ka for example pale nimekushow mtaa nimetoka pale Gota City. Katulihamia hapo 204 na bado niko hapo. Unajua siwezi jiongelelea solo, mi naangalia vile na mayutu wako pia juu unajua ni ghetto.
Unatoka familia ya watoto wangapi?
Si tuko most. Si tuko most.
Ala.
Tuseme ka sisi tuko, niko na ma siblings hao 8.
Mko most.
Si tuko most.
My new friends. Aya, sawa.
Tuko most.
Wenu wangapi?
Mi ni second born.
Okay.
But first born ni dem.
All right, so sawa. We Mluya na wewe. Pale umeniambia ulimaliza form 4. Ni kitu gani ambacho kilikusababisha usiendelee na life huko labda ya kole na nini?
Yeah. Si unacheki tunatoka ghetto. Hiyo ndo first thing. Alafu ghetto life si sweet venye unadhani, but we just have to cope up with. Hiyo design tu inakam ndo inakam. Ka yenyewe mzazi, mi kama mimi, mi niko na single parent. So ile design alijaribu hata kufika hiyo form 4, hakuwa ati anaipitia fiti, but aling'ang'ana na mimi in that situation nikafika hiyo nini nilifika, ikakuonyesha na ujanja. Alafu pia kuna vitu ziitwa ugonjwa, vitu kaa hizo. By the way, huko kwa streets sio hata ghetto yetu tunaongelea pekee, tunaongelea hizi hood zote. Huko hivyo watu kama kuna watu wanatusikia wanajua kitu tunasema. Life si tamu. So penye ilifika nilisema God umesema ifike hapa, ni sawa.
Okay.
Yeah, but sasa God pia kuna plan na sisi.
Oh yeah.
Si ndio? So venye tuko bado hii life tunaishi, unajua ni survival. Tuna survive tukingoja kesho tuone God ametuplania nini. Au kuzaliwa ukijua utakuwa mkubwa, ushakuwa mkuu.
Ushakuwa mkubwa.
Au kuzaliwa ukijua utakuja hit, unacheki? Umeanza kuhit. Maybe God ndo anakupeleka pale penye alitaka. Maybe alikupea ile time yake fulani. Ujielewe, ujijue, unapata? Kuna maybe reason mbona ulipitia vitu kaa hizo.
Okay.
Yeah.
Stoopid Boy ameniambia wewe uli 8 ndo uliachia. We
Mimi, it wasn't my fault to be a dropout. It's just a lack of school fees. Mimi nimegrow na single mother, by the way. Na mokoro wangu alikuwa anapitia challenges nyingi sana. Kwanza big up my mom, Noma Boy. Alikuwa anapitia ma challenges nyingi sana. Unakuta saa zingine mokoro unaenda shule haujakunywa chai, hujakula lunch. Sasa unakuta hata hiyo kujipatia roho ati kwenda hata hiyo shule na uko njaa, inabaki tu basi una divert tu unaanza kukaa kwa street.
Wewe uko na miaka mingapi?
Mimi for now I'm 18 years.
You're 18 years.
Yeah.
Okay. Uko?
Mi niko 24.
24.
Yeah.
Litino uko na miaka mingapi?
Mi June naenda kuingiza 26.
Okay, uko 26. All right, so sawa. Sasa tumeongea hizo mastori zote. Kuna wasee wamewaleta hapa ambao wamefanya kazi na nyinyi, wanaitwaje?
Kipawa.
Kipawa.
Sawa.
Kabla tuwalete lazima muoneshe kwamba mko Radio Maisha. Hata huyo jamaa wa Kipawa ajue, si ndio?
Aju.
DJ leta beat bwana. DJ, si mko tayari ku freestyle?
Ja, mimi na freestyle tu life yangu bana.
Of course, of course.
According na express feelings zangu kwa beat.
Unataka beat nyingine? Mmeagisha DJ? DJ leta beat jamani. Vijana wanataka kuanguka. Wanataka kuanguka mistari.
Yeah, Stoopid Boy, yeah, maisha mtaani jo ikawa tu ni ngumu, haters ni wengi saa zingine wanakuhukumu, machozi mob kushinda ya kitunguu saumu, mta vijana wanashinda na kuvatuma njumu, things get hard, maisha ni kama filamu, juu kuna life ngumu na bado kuna life tamu, kuna mabranu na bado kuna jo mapyamu, suna jua maji kuwa zito kushinda damu, asubuhi naamka kuna kitu hata kwa meza, sikupenda ni sport, pesa nilicheza, nimeona kuna haja kuwa hustling and searching mavijana mwezi inabidi leo stupid mimi niwakilishe mtaa yenye amani, atutumi mabila ni vijana kutulia, basi maiki we silaha, mnataka kutumika ai tumekataa pate Gota City, hapo ndo sisi ukaa ini Gota love na tumetoka far dem days Gota tukiuza makaa. Shukrani Riverbank manzee kwa kunilea, sitawahi kuchorea hata niwe bilionea, kipaji ukaninolea Riverbank mi najua unakea, real ghetto story. It's a real ghetto story.
Hey! Hapo sawa.
Ja, ja, let ja, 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 ja. Kidesign design dunda na luku ya warasta na chambua manoti shilingi 5 za laita. Chezesha ngoma iko kwa mem kwa kibash na kidunda kichuna nipewe dem na kiglasa. Kuserereka ni mangwete na kusakata densi kuchangamusha viwente gai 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 warasta na mangwai kwa ndani na chai mukunywa nikijisunda kando ndani ya chai hakuna keki ya kusaka nika mwenda mangokondo tawapata magai sakata sakata kimangoto mangoto fotomoto piga luku cheki mboto basi katembeka kisa kiuletu na mes. Acha niachie hapo.
DJ unawaangushia vijana jamani. Waangushie vitu, waangushie maglasi. Wameweza. Aya, tunaenda na ingine. Tuende na ingine DJ. Unajua sasa lazima So huwa mnakaa mtaani, mnaenda studio, mna rekodi ama I mean mna freestyle ama what usually happens mkiwa pale ghetto sasa?
Mi kwanza mi ni freestyler na nafanya hii music juu ni passion na naipenda sana. Naipenda sana. Naipenda tu sana.
So upande wako unafanya music full time?
Yani as in hata nikiamuka ni music tu. Nikibonga ni music. Hiyo ni life yangu.
Na wewe Lizien, wewe unafanyaga vitu vingine labda unasaidia mzazi na vitu kama hivyo?
Mzazi lazima asaidiwe. Hiyo ni kitu iko hiyo. Unajua mzazi akikwambia kitu lazima utii. Hiyo ni kitu iko, lazima asaidiwe. Na pia mi niko na shughuli zangu na do mziki bado tuna do. Unajua kaa sahii naweza penda kubiga poseka Kipawa sana, unacheki juu nimekushow vile nimewashow life uko ghetto si ati iko easy hivyo. Unakujanga unapatanga saa zingine tuko chini hatuwezi toa hizi ngoma, unacheki. So unapata tumejaza tu vitabu, tumejaza mistari kwa vitabu, lakini hatuna ile finance ya kutoa huko, unacheki.
Okay.
But waseka Kipawa come through, wanatuokolea, tuna express hizi feelings. Na pia nataka nishukuru ghetto zote, karibu zote, unacheki, juu siwezi sema ni kwa kupenda kwetu, unacheki. By the ghetto most napitanga kighetto karibu zote nasikia ngoma zetu, na hiyo ni kitu hiyo ni jazz sana, unacheki.
Unasikia poa, unasikia fiti.
Hakunanga kitu fiti kama mse wa hood mwenye anaelewa life yako na yake vile ziko the same, alafu mna vibe, unacheki.
Sawa. Sasa kwenye studio pia tuko na jamaa ambaye ni director na amekuja, yani part of the group from Kipawa, na ndo amekuja na hawa wasee kusongea hapa. Labda tu tuambulishe majina yako and what exactly who you are at Kipawa.
Mi ni Castro Mondi, director at Kipawa.
Na Kipawa is a community based organization. Tuko located pale hivyo Greenfield Shopping Center. Na Kipawa si ati place tu yenye wasanii nini peke yake wase wanaimba peke yake, kuna madancers na pia tuko na podcast pale hivyo, setup kama ya studio.
Yeah, because that's what I know actually when I think of Kipawa, naonanga ile ya TikTok pale video zenyu na nini.
Yeah.
Okay.
Ndio hata tuko na Timo by the way kwa studio. Timo ndio hufanya hizo ma interviews. Yeah.
Oh, ni aje?
Fresh manze, ni aje?
Mambo fiti.
Yeah.
Uko fresh?
Kumbe ndio ule unakuanga pale ukifanya wale wa vijana ma interview wakifanya ma freestyles.
Pale pale tumekaa na wasanii pale, tunasikia tu wasanii wakiroga pale, ndio mimi huyo.
Tuambie majina yako kamili.
Anaitwa Timo na mmoja anaitwa Timo.
Okay. Hiyo idea ya podcast ilitoka wapi? Ya vijana wakuja.
Idea podcast ilikama after COVID. COVID venye kulianza kuwaka waka nini hivi, tukajiuliza na tulikuwa na madansa na wasanii hapa na serikali imesema watu wasikaribiane. So tukasema acha tuangalie ni nini tutadu. Tuka organize kitu kama tukatable hivi, tukasema na hii meza tumeweka microphone, tutafanya nini?
Tutafanya na nini?
Kaka hivi tukaona alama msanii anaweza kaa pale alafu ajaribu ku freestyle. So msanii akakuja hivi tukasikia I think Trio Mio was the first one to
Trio Mio alikuwa the first nini artist mwenye tulificha pale hivyo.
Yeah.
Walikuwa na shoot music video kwa center yetu.
Yeah.
Tukasema acha tuibue msanii kidogo afanye ka freestyle. Sasa sijui kama unakumbuka the first nini freestyle as Trio Mio yenye ili trend.
Ili trend.
Yeah.
So but initially Mbogi Genje ndio tulifanya nao ka street interview fulani hapo ndio ka blow up channel yetu, and then Trio Mio akakuja akatia sahihi. So ukiangalia hapo mzuri kunaona kuna support ya wasanii kutoka areas tofauti tofauti, wanafanya jinara tofauti tofauti ya muziki.
Oh.
But kenye naweza sema ni tunapenda sana kuinua talent, na pia talent, kuinua talent pia kuna ma challenges pia mob.
Okay.
Unapata wasee pia wanafeel kama mnatekia jamaa advantage.
Exactly.
Eti mbona mja post ngoma ya msanii kwa channel yake, vitu kama hizo. Msanii bado unapata ako ile process ya kubuild ni platform yake, so tunajaribu kumpromote pia, at least akishapata ma subscribers level fulani ndio pia tuanze kupromote hiyo level. So challenges ziko, but
Hawa mmetoa wapi akina Stoopid Boy, Litian na Mluya hapa mmewatoa wapi?
Tumetoka nao mbali sana.
Far sana.
Like around tumekaa ni 3 years ama ni 4. Ile time yenye mkiaseme 3 years tumejuana nao.
Over
So ni ile va kwenye kutoka tu huko Gota City.
Kutoka wapi? Mtaani.
Sasa tuseme tunaingia hivi, unajua sisi tumeweza kuingia hizo mavichochoro huko, tunaingia huko ndani.
Oh. Oh.
Machuni.
Kuna pia wala kina sijui ati jeshi jinga pia huko tunaingia, tunafanya mambo zetu hapo. So akina Stupid tumejuana nao like 3 years ago hivi wakifanya ma freestyle, including pia kiona Madocho. Tukiona kina Madocho hapo akipiga ma freestyle. So tumetoka mbali ile design yenye tulifika hivi juzi juzi, nini wakatoa Jibagajat. Doba ika hit.
Na ukiangalia by the way, Stoopid Boy alikuwa na freestyle hiyo doba yake kwa street, kwa stage, kila mahali ana freestyle ya watoi, anaimbia kila wase.
Na ika hit vinoma. Yeah.
So tukasema si uingie mtaa na huyu Stupid mazejo kwa msanii mwenye alikuwa anatambulika sana Gota City. Why can't we do something at least to uplift talent yake, because ina go at a waste na wasee washatambua kazi yake.
Okay.
So tukasema anyway tuingie studio. Na alikuja studio tukapiga ma 1 2, hatukuwa tuna expect by the ita nini ita blow up, na ikakam venye ilikam.
Ikakuwa big song.
So saizi hata nikicheki mafans bibi wasee wanasema kwa mtandao ati oh, tunatumia wasanii, tunajaribu tuna take advantage of wasanii. Sielewi. Sisi business yetu ni kukuza talanta the best way we can, na pia hizi vitu pia unapata tunatumia pia saa zingine do, unapata kuna team yenye inafanya hizi vitu zikuwe possible. So tukitupa kwa channel yetu kwa YouTube yetu Kipawa, msione ati ni kwa ubaya. Ni ile pia tunajaribu pia kurudisha do yenye pia tumeweka kwa msanii, but tuna promise that kwa hiyo platform yake tutakuwa na doba zingine hatari hatari, na msubscribe kwa Kipawa, ni kwa nini, kwa Stoopid Boy official channel.
Oh, one last question. Sote tunajua na hata kina Stupid wanajua ghetto has a lot of things, and some of the things ambazo zinahusishwa na ghetto ni uhalifu, crime, madre na vitu kama hizo.
Yeah.
Mnawasaidiaje vijana so that vijana yani wasianguke hizo vitu, na kama wako tayari yani to just be better people?
Venye tu tumesema Kipawa si freestyle ni platform, ni a community based organization. So si pia tuko kwa story ya empowerment, not only empowerment mambo na talent peke yake, but saa zingine pia siufanyaga ma donation, food donations. Tukiangalia family fulani maybe na suffer place fulani, tunafanya kufanya manini ma fundraiser, tuna support. So it's a wide scope. Wase wengi wanaangalia ni kama sisi tunafanya tu freestyle peke yake. So kama uko pale hivyo nje pia msee mwenye labda unapenda kusupport talent, unataka maybe kuza, unajua kwa sababu hizi vitu pia zinatake do, kufanya msanii ang'are kwa video, kufanya hizi vitu zote zinataka do. So kwa hiyo ni mdhamini unapenda talent, Pia reach out to Kipawa ukasema mimi niko na this and that, tunaweza taka kusupport ABC, tuta appreciate sana.
Where can they reach you?
Wanaweza tu reach kwa Kipawa Center, kipawa center@gmail ama 0705 475 398.
On okay.
Hiyo ndio my official number. Na Instagram.
Instagram pia unaweza kupata kipawa_Kenya, YouTube hapo Kipawa, then also hapo TikTok Kipawa Official.
Na hata wale wenye talent wengine wanaweza reach out as well.
So plan yenye tuko nayo ni kuingia kwa ghetto hivi, tunashika wasanii wale wenye wako na talent, because you find an artist ako pale ghetto ako na talent lakini ana ile support.
Oh.
So tunashika pale, mwambie, "Hey, freestyle yako iko smart sana, maybe you can do a video for you." Then from there tuendelee kushika mkono, mwambie kuja kwa studio tuone venye way forward itakuwa.
Okay.
Yeba.
So sawa. Sasa tunamaliza na freestyle moja ama kunaendaje?
Itakuwa fiti.
Itaweza, eh? Haya. Stoopid Boy hataki kwenda nyumbani leo. Ako ready. Twende kazi.
Yeah.
DJ, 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 DJ wakiendaga.
Yeah. Okay. Aha.
Kuna muhalifu na kuna kujijua. Unacheki? So huyu mwenye ufanya uhalifu kwa ghetto, labda ni msee ajijui. Juu ukiangalia ka ghetto yetu Gota City, hatunanga vitu kaa hizo. Juu unajuanga unaweza kuwa hadi ufike 100 ama 60 years na upate umewaste life yako at a very young age juu ya vitu hizi zenye unategea ikam faster, unacheki? But hapo ghetto wase wanafaa kujua kuna God, unacheki? Na uongoje God apange time yake ifike, usijipangie time yako.
Hiyo ni poa. Shika, shika hii, shika hii. Hapo umewaambia ukweli. Mluya, wewe unasema watu waendelee kurarua raruraru.
Manze, sa siwezi sema watu waendelee kuraru.
Kurarua chakula, lakini tunasema kurarua chakula.
Chakula naye kabisa iende sana, iende sana Keroma, lakini mimi area nimeishi haturarui kurarua, tunararua tukijaliana.
Wewe si Mluya. Okay.
Hauwezi kula alafu unaona ndugu yako hapo ako kidale uko sekum unamwadisia ama mnashare, unacheki, unapata kuna venye tu bana Josi, mimi naweza taka hood zote ziishi venye si tunaishi. Manze mimi napenda vile tunaishi Gota City.
Nitakuja kuwatembelea huko.
By the way, si tu Gota City.
Karibu.
Bado ni tunaweza taka ufike alafu uone venye kuna much love huko hivyo.
Ndio. Nitakuja.
Kuna safety, yani ni hood yenye unaweza tamani kurudi tena na Mi kwanza before nitoke hapa, mi na big up Gota City, jeshi ya Rotejo, jeshi ya Rico, manze jo big love.
Na tena.
Mbogi yote jo yenye mnatusupport, mi nawatambua sana. Mama Tanisha na Tanisha wake hapo, mamangu. Manze jo mamadha wote wa ghetto, manze mi nawatambua. Much love, much love.
Hapo sawa.
The Beast, leo sijakusahau The Beast.
All right. Unasemaje?
Cheki, mi kenye naweza sema watu wa mtaa, mtuombe God sana. Watu wote waliingiliwa na maji kwa manyumba zao, wenye walilala nje hapo juzi.
Oh, hii juzi. Poleni.
Kwa kila hood, siwezi sema ni Gota City peke yake, but kama uliingiliwa na maji na uko hapo kwa mtaa, siku moja maybe tu unaweza kuta inaweza itika ukute hata si ndio tunaweza watoa kwa hiyo situation. Juzi bana mvua, kuna venye kulikuwa na mafuriko, wamama wengi wanasema kina Stoopid Boy, Dalo, Mbatoyolo, Lietin, si tunaonanga kwa TV. Nyinyi at least ati sijui mmefika mko hapa ghetto, tuitieni watu wa press, sijui tufanyie nini. By the way, kama usiweke mentality yako hivyo juu pia si ma victim, hata kaa tuko ghetto, hiyo ni fan base tu, but tunaweka tu God mbele na tunajua siku moja, siku moja inaweza kuwa poa. Juu 90% ya hood yangu sijui ni kuna Kibera, kuna Kangemi, kuna huko Kitengela, kuna Gota City, kuna Soweto, kuna Kayole, kuna Matopeni. Watu wengi sana waliadhirika, but kuexpress your feelings yao juu hawana kitu yoyote. Unajua at least me as an artist, hata kama sina hiyo do ya venye naweza kusaidia, kuna kitu inajiita fan base yangu bado. Kuna msee mwenye anaweza feel mamokoro wote, masista zangu zote wenye mko kwa hood, ndio tunajua mliadhirika, but kama unaweza jitolea uwapatie mamatres manini, juu hizo keja zetu zote hatuwezi sema ati tuko poa mahali penye tumetoka.
Okay.
Afadhali kujibonga so that kama MCA wetu pia unafaa, maishu kama hizi ni maishu zenye zinakuhusu, inafaa unaangalia wa mama.
Kweli. Okay.
Juu mimi kujibonga juu ya machozi ya watu ya mtaa, mimi inaniuma sana zin. Hata siki mimi kimaniba wangu bana 90% juzi wamelala nje. Mwesh, hii nayo mimi sikudanganyi.
Constituency ni gani pale?
Embakasi East constituency.
Embakasi East ni kwa babu. Babu Owino, vijana wamekwambia. Okay, sawa guys.
Angalia.
Thank you so much. Tunawapenda sana na tunawatakia mtoe ma hit songs zingine, si ndio?
Yeah.
Haya, mafans wenyu basi watoeni.